Mme wangu, mme wangu, Pita, mme wangu, Pita, tafadhali usinifanyie hivi, amka basi. Pita, Pita. Mungu. We Pita, mme wangu, Pita, Pita, amka! Yesu wangu, nimefanya nini mimi? We Pita, Pita, Pita! Halo Madili.
Halo.
Madili, uko wapi sasa hivi?
Nitakuwa wapi muda huu kama sio nyumbani kwangu? Ehe, niambie, kwani kuna nini?
Naomba njoo nyumbani kwangu mara moja, kuna matatizo.
Tatizo gani tena Yasinta? Mbona kama unanichanganya?
Yaani tangu nimwekee dawa mume wangu kwenye kile kinywaji mpaka sasa naona hapumui. Tafadhali Madili, naomba njoo mara moja nyumbani. Alafu una uhakika kweli mganga alikupa dawa ya kweli ile?
Yasinta, nimekwambia nakuja.
Fanya uwai basi.
Sawa, dakika chache nitakuwa hapo.
Eh? Bwana moto sana mdogo. Hujazimua mdogo wangu. Eh, jamani. Haya, twende. Asante. Ah. Eh, basi. Asante.
Karibu kaka.
Umeombea? Kweli?
Yeah.
Haya. Asante. Mdogo wangu. Kwa sasa shule zinakaribia kufunga. Vipi sasa tutabaki hapa hapa au tena kijijini kwa bibi yako?
Kaka bwana, una maswali ya kimtego sana. Unajua kabisa mimi siwezi kuishi mbali na wewe.
Nilijua tu. Jamani, nimekuuliza makusudi.
Iko hivyo kakaangu, siwezi kuishi mbali na wewe kabisa. Maana wewe mwenyewe wananiambia kuwa mama yetu kipenzi kabla hajafariki aliwaachia wosia kuwa tupendane, tusije kutengana.
Alafu mdogo wangu, nakumbuka nilikuahidi kitu. Endapo ukifanya vizuri, ukishika nafasi ya kwanza darasani, nitakupa zawadi nzuri sana.
Nakumbuka kakaangu.
Naamini hutoniangusha eh?
Usijali kakaangu.
Hao samaki watamu eh?
Shamba leo leo.
Nimefanya moja.
Tembea polepole usije anguka na giza hili.
Yeah.
Jirani, kuna amani kweli? Mbona kama nimesikia kelele?
Amna bwana, itakuwa tu umesikia vibaya, labda chumba cha pili.
Alafu nilikuwa nataka nisahau. Leo ni siku yako kununua umeme.
Ah, sawa, usijali jirani. Kesho nitalifanyia kazi.
Lakini uko sawa?
Niko sawa. Usiku mwema.
Aya, uko pia.
Hivi mume wangu mbuzi, hiyo tabia yako ya wizi utaacha lini? Maana mimi mpaka nimechoka. Naongea na wewe Baba Zuu.
Hivi mke wangu, hivi unatambua haya yote ambayo nafanya? Nafanya kwa ajili ya kina nani? Au nafanya kwa ajili gani?
Najua unafanya hayo yote kwa sababu ya mimi na mwanangu Zuu. Ila mume wangu ni hatari.
Huwa sikia mama mtu. Mimi katika pilika pilika zangu nimekuwa TV hilo na begi ile. Wote chagua nacheza na lipi au vipi? Hapo maliza kama hivyo. Yes, najua.
Sina shida na hivyo vitu vyako. Ila naomba uache hiyo tabia yako ya wizi.
Okay, sawa, nikatae mimi nani? Mimi nishakuelewa. Hapo hilo limeshaisha. Mimi na hata tugombani, si unajua kipasopa. Au vipi? Hapo limeisha.
Sio, umenielewa? Hivi unajua mume wangu mtoto anakutegemea sana. Aya, ikatokea leo umekufa. Ataishije huyu mtoto?
Aviola. Mbona usiku huu? Ulikotoka salama kweli?
Na jipya sasa zaidi tu ya kukumisi, ndio maana nimekufuata.
Sasa sikia, wakati nakula nilipoona simu yako tu ghafla nikashiba.
Kitasa bwana, ndio maana nakumisiki, ndio maana nimekufuata kwa sababu hivi vichekesho vyako.
Sawa, bila shaka ulikotoka ni wazima kabisa eh?
Ni wazima kabisa. Je, Jennifer wifi yangu mzima?
Jennifer bwana mzima kabisa, ila tu nimemwacha nakula. Vipi nimuite msalimie au?
Hapana, mwache endelee kula, siku nyingine tutasalimiana tu.
Halafu Aviola, mbona kama unamuogopa sana Jennifer? Kwani kuna shida gani?
Namuogopa? Nitamuogopaje wifi yangu? Yule ni wifi yangu, siwezi nikamuogopa.
Sawa. Hebu niambie, umeitia zawadi gani?
Sijaleta zawadi yoyote ile. Nipo kama unavyoniona tu hapa.
Jamani.
Kitasa, niwe nikimbie niwe nyumbani. Si unaona muda ulivyoenda.
Okay. Nimekuelewa. Haitajirudia tena, naomba nisamehe.
Sawa. Na ubadilishe hizo nguo zako nikakuandalie maji ya kuoga.
Sawa mama. Njoo kwanza. Nakupenda eh?
Penda pia, ila uache hiyo tabia yako ya wizi.
Nishaacha, yani kwanza saa hizi hivi. Nishaacha. Yaani ngoma yote mpelenge mpelenge. Wizi hapa siachi, nitaendelea hivi hivi mpaka nijipate. Sawa.
Kina kishindo, Kishindo.
Tata, tata.
Amekufa. Mama we, umsahau.
Yajayo kwenye Msala.
Umefikia wapi kuhusu kazi niliyokupatia?
Ni wiki ya pili sasa nawatafuta kwenye simu, wanangu hampatikani. Ni shida nini, Eric?
Nilipata matatizo, gari yangu iliharibika.
Nimefanikiwa kugundua kuwa yule jamaa anaishi yeye na mdogo wake tu, na kuna mwanamke anampenda sana anaitwa Viola.
Mama, nilishakwambia siwezi kumtafuta kaka. Kitu alichonifanyia sio kidogo. Hata hivyo sitaki kumsikia kabisa kwenye maisha yangu.
Kakangu, naomba unisamehe sana.